Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa hiyo mna story mfululizo. Kwa hiyo wiki hii kwanza kuna story ya makocha, kuna story ya wachezaji. Mlokuwa na haraka story, sasa mtapata mastori wiki hii. Nataka nchi isimame, kwa tournament iishe, shughulikie Simba tu. Yes, na tutafanya hivyo. Mnajua tukisema tunafanya hivyo, tunafanya hivyo kweli. Hakuna jambo lingine tena. Story ni tournament, story ni Simba, story Tresor Mputu, story si Majid Abdul Ghani yani hivyo. Insha Allah katika siku mbili tatu zijazo kocha wa Simba atakuwa hadharani na atakuwa ameshaanza kazi. Fahamuni tu tutakwenda kwenye mashindano haya tukiwa na chief coach mpya atakayesaidiana na Suleiman Matola pamoja na wasaidizi wengine wawili ambao hawa tutaanza kuwataja kuanzia kesho. Lakini muelewe kwamba tutakwenda na chief coach mpya kwenye tournament hii na atakuwa ameshaanza kazi. Leo ni Friday, tournament ni Jumatano. Kwa hiyo tuna 5 days hapo. Kwa hiyo msiwe na haraka. Kama mlivyokuwa hamjafanya haraka kwenye issue ya tournament hii, fanyeni subira, mtamjua kocha. Na ni kocha ambaye ameshafundisha Afrika, ana experience ya Champions League ya Afrika. Target yetu ni semi final. Sahau, first target yetu semi final ile, lakini target mama ni ligi kuu na FA. Yaani hapa lazima muelewe vizuri lugha ndio. Target kuu semi final ya Champions League. Target mama, unajua maana mama nikisema ni ligi kuu ya Tanzania na FA. Na tutamwambia kocha mpya hizo ndio target zetu. Yaani mtu asidhani kwamba kwa sababu wengine wanasema Simba imeingia kwenye group stage haita concentrate na ligi kuu. Juzi nilikuwa naambia bosi wangu hapa, naambia mama, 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 Champions League ina raha yake, lakini kwangu mie hapa nyumbani bwana patamu. Kwa hiyo muelewe, na kocha ataambiwa hivyo, sio kishasema lazima aambiwe hivyo. Ajue wana Simba wanatamani sana kufanya vizuri kwenye Champions League na kufikia malengo ya bodi, na mwenyekiti wetu mnajua anavyoipenda Champions League, lakini hatutasahau ligi ya nyumbani. Tutawekeza very serious katika results za nyumbani na Champions League.